Katika kuelekea mechi hiyo ya watani wa jadi Simba na Yanga, mshike mshike viwanjani inaendelea kukukumbusha mechi za watani wa jadi kuanzia mwaka 2013 pale ambapo Azam TV ilianza kuonesha mubashara ligi kuu ya Tanzania bara. Aprili 30 mwaka 2014, miamba hiyo ya kandanda ilikutana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na timu hizo zikatoka sare ya goli 1-1, na huo ulikuwa ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu ambapo bingwa msimu huo alikuwa ni Azam FC.
Didier Kavumbagu, mmoja kati ya wachezaji waliofunga magoli matatu kwenye mchezo wa awali wa Simba na Yanga, akiwa ni yeye pamoja na Ngassa na Kiza.
Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekwisha anza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Simba. Bado kwenye lango la timu ya Simba kule huwekwa, cheza vizuri kabisa hivyo Mapunda, na kitaulo kinatolewa na wachezaji wa timu ya Yanga. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Msuva huyo kaenda akapiga mpira akacheza vizuri hivyo. Angalia Msuva alichokifanya, akaweka hivyo akacheza, wakaona kile kitaulo kinachoning'inia pale, hapana. Hivyo analalamika hata mwamuzi hicho. Angalia Didier Kavumbagu alichokifanya, akachukua taulo lile la hivyo Mapunda, analikimbiza kule kwa mashabiki, anakwenda kulitupa. Si kitendo cha wanamichezo. Taulo hilo hapo sasa limewekwa,
Limeletwa lingine, wa anayo mawili,
linatolewa tena, linatupwa tena. Sielewi Tanzania mataulo yana shida gani? Kadi ya manjano inatoka bila shaka, kuna kadi itatoka, ndiyo kadi ya manjano kwa Didier Kavumbagu.
Naam, hii ni kosa kosa ile, mpira wa kurushwa ule.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Deogratias Munishi akajitahidi, lakini Harun Chanongo akausukumiza mpira wavuni. Uhuru Suleiman aliweka mpira ukajaribu kupigwa na Amissi Tambwe kwa kifua, ukachezwa vizuri na Deogratias Munishi, akatokea alipotoka Haruna Chanongo akatumbukiza mpira wavuni kuiandikia Simba bao la kuongoza na bao lake la tano katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Kadi ya manjano, mwamuzi Dominic Nyamisama kutoka Dodoma anamuonyesha Haruna Chanongo. Wakati huo Simba wakiendelea kushangilia goli la kuongoza.
Kuna mtu anatolewa kwenye benchi pale na Nyamisana. Suleiman Matola pamoja na Idi Pazi Father wanaondolewa katika bench na mwamuzi Dominic Nyamisana. Kwenye lango la timu ya Simba, Msuva weka kule, goal!
Simon Msuva anakutana na pasi ya Didier Kavumbagu, anavuta kasi, anapiga kiki kali kabisa, inagonga nyavu ya juu ya timu, lango la timu ya Simba. Angalia Msuva alivyoingia, akijua kwa vyovyote vile atakapoguswa tu itakuwa ni penalty. Anatafuta upande wa pembeni kabisa, anasema Faengo, anapiga kiki ile, anakwenda na huko samba soti, anaweka mambo levo, dakika zikizidi kuyoyoma hapa katika uwanja wa Taifa.
Haya bwana, tamu hiyo. Hiyo ilikuwa ni 2014. Miaka mingi imepita na Januari 4 tunakutana tena kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam.